Viongozi wa China, Urusi na Korea Kaskazini wamejitokeza pamoja kwa mara ya kwanza katika maonyesho ya mshikamano kwenye gwaride la kijeshi Beijing. China ikizindua ghala kubwa silaha ikiwemo ni pamoja na makombora ya nyuklia yenye uwezo wa kufika. Onyesho hili halikuwa tu la kuangalia China kuwa wapi au imefikia wapi, ilikuwa ni onyesho la nchi inakwenda. Xi alicheza nafasi ya kiongozi wa kimataifa aliye tayari kusimama pamoja na viongozi wawili kewa vikwazo zaidi duniani, Vladimir Putin na Kim Jong, yakiwemo Dongfeng 61 yenye uwezo wa kubeba vichwa vingi vya nyuklia na Dongfeng 5S ambalo linaweza kufyatuliwa kutoka kaskazini mwa China na hadi kufika Marekani. Dongfeng likilenga ngome kuu ya kijeshi za Marekani katika barani ya Pakistan. China ilionyesha makombora ya kasi sana kupambana mbali kama vile YJ 17 na YJ 19 ambayo yanaweza kuruka mwendo usioweza kuzuilika na mifumo ya ulinzi. Lakini makombora pekee, kulikuwa pia na silaha ya teknolojia mpya kama bunduki kubwa ya laser LY1 ina uwezo kuunguza vifaa vya elektronic hata kupopua katika anga. China ilizindua ndege ya kivita ya J-20 na J-35 zikionyesha kasi ya kukabilia Marekani na ardhi, mambo yakivutia na droni zinazotumika ikiwemo GJ-11 Loyal Wingman iliruka sambamba na ndege za kivita kusaidia mashambulizi pamoja na AJX 002 droni kubwa ya chini ya maji. Lakini pia walionyesha maroboti ambayo yenyewe mbwa wa kijeshi. Lakini haya yote inaonyesha ni kwa sababu ya mapigano na nchi ya Marekani. Gwaride hilo lilikuwa tamasha lililochorwa la usahihi, nguvu na uzalendo. Maelfu ya wanajeshi waliandamana na vifaa siku zote siku hiyo, wakionyesha mpango wa kisasa wa kijeshi wa China. Lakini mojawapo ya taswira ya kudumu ya gwaride hilo lilifanyika kabla ya kanuni ya kwanza kurushwa. Rais Xi alimkaribisha Kim kwa kupeana mkono kwa muda mrefu, kisha akasonga mbele kumsalimia Putin kabla ya wote watatu kutembea pamoja kutazama gwaride hilo. Hili ilikuwa mara ya kwanza kwa viongozi wote watatu kuonekana hadharani pamoja, na walichagua wakati wao. Baadaye pembeni, Putin na Kim walikutana huku Putin akipongeza Pyongyang kwa kutuma wanajeshi kupigana nchini Ukraine. Putin na Kim waliungana na viongozi wengine 24 waliokuwa wamealikwa kwenye gwaride la Beijing. Viongozi wakuu wa zamani walisimama kwenye jukwaa la kutazama Tiananmen, lakini hayupo rais wa zamani Hu Jintao. Rais wa Korea Kusini Lee Jae-myung alipata mwaliko lakini akaukataa. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ambaye alikutana na Rais Xi mapema wiki hii pia hakuwepo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, endelea kustorika. Mimi naitwa SLD Shanlak Dala.
Ninafahamu ni maswali mengi unajiuliza kichwani mwako sasa hivi. Je, ulishajiuliza ni kwa nini gari yako inafanyiwa service mara kwa mara? Je, ushajiuliza spare unazofunga zina ubora gani? Bas, ufumbuzi wa hayo matatizo ni sisi hapa Wako Jako Spare Part. Jipatie spare original, dumisha gari yako na sisi Wako Jako Spare Part tuna fix. Yeah, basi njoo ujipatie full injection throwboy, zinapatikana dukani kwetu original na imara, zenye kufanya gari yako ikawa imara na yenye kudumu. Weka spare original toka Wako Jack Spare Parts. Karibu.